Uongozi wa klabu ya Simba una mpango wa kumtoa kwa mkopo mshambuliaji wao ambaye anafahamika kwa jina la Moses Phiri ili kupisha nafasi ya usajili wa nyota mwingine wa kigeni. Ripoti zinasema ya kwamba klabu ya Simba ipo katika nafasi nzuri kweli kweli kuweza kuinasa saini ya kiungo kutoka pale katika klabu ya Asco de Kara ya Togo ambaye anafahamika kwa jina la Efoe Yao Novon. Kiungo huyu ana umri wa miaka 25 na nafasi yake ambayo anaicheza kiwanjani ni kiungo mkabaji. Hivyo ni miongoni mwa nafasi ambayo klabu ya Simba inahitaji kweli kweli kuweza kuimarisha, kwa sababu katika klabu ya Simba waliweza kumsajili Fabrice Luamba Ngoma, ambapo kiufupi Ngoma ni kiungo mchezeshaji kwa sababu sio mzuri katika masuala mazima ya ukabaji. Hivyo uongozi wa klabu ya Simba upo katika mazungumzo na Moses Phiri ili waweze kumuondoa katika klabu ya Simba kwa mkopo ili aweze kupisha usajili wa Efoe Yao Novon kutoka pale nchini Togo. Hakika inaonyesha ya kwamba klabu ya Simba haina mpango na Moses Phiri, japo mashabiki wa klabu ya Simba wataumia kweli kweli, kwa sababu Phiri ni miongoni mwa mchezaji ambaye aliweza kuwapa furaha katika msimu ulioweza kutamatika kwa kuweza kupachika mabao 10 na mpaka kucheza. Mashabiki wengi wa klabu ya Simba wameweza kupiga kelele kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na Moses Phiri aweze kucheza, lakini ndivyo hivyo, uongozi wa klabu ya Simba tayari upo katika mazungumzo na Moses Phiri ili waweze kumuondoa kwa mkopo aje mchezaji mpya ili aweze kusaidizana na viungo wa klabu ya Simba. Hakika Moses Phiri ni kama maisha yake ya soka katika wekundu wa Msimbazi Simba yamekuwa machungu kweli kweli kulingana na mambo ambayo yanaendelea. Hizo ni ripoti za ndani kabisa zinaeleza hivyo. Mtazamaji wa Best TV, unaweza ukaniandikia mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment. Phiri akiondoka, Simba watakuwa wamepoteza mchezaji wa aina gani? Andika hapo katika sehemu ya comment.